Pongezi ni haki yangu mie, nimeifanya kazi kulea mwanangu. Kupewa pongezi ni haki yangu mie, nimeifanya kazi kulea mwanangu mie. Leo mwanangu we, metunza heshima yangu, nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu. Leo mwanangu wae, metunza heshima yangu, nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu mie. Ae, oya, ae, ae, oya, ae, ae, oya, ae, ae, oya, ae. Shangilieni jamani, shangilieni jamani. Ae, oya, ae, ae, oya, ae. Shangilieni jamani. Kwa amri ya Mungu mwanangu utaolewa tu, pamoja na dua zangu mwanangu mume utampata tu. Kwa amri ya Mungu mwanangu utaolewa tu, pamoja na dua zangu mwanangu mume utampata tu. Leo siku yako mwanangu unakosa katu, melinda heshima yangu mwanangu sichekwi na watu mi. Leo siku yako mwanangu unakosa katu, melinda heshima yangu mwanangu sichekwi na watu mie. Ae, oya, ae, ae, oya, ae, ae, oya, ae.
Kujua nina Mungu. Ayayayaya, eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku. Hey.
Chote ni choyo na sijali, ndiyo kina waumiza na Mungu wangu yungangari, cheza nami atawamaliza.
Karibu mtanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje mjae. Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu, mida yule mlikataa tusicheze naye. Sisi ndo nani?
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbale,
Jamani, Mungu si athumani.
Sasa tumejipata.
Hey.
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbale,
Jamani, Mungu si athumani.
Sasa tumejipata.
Tiki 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 tiki. Hey! Are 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 toko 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 toko.
Oh, eti nitakufa.
Kwani wewe utaishi milele?
Nilipostafuta
Unamliniacha mwenyewe,
hizo chuki na pupa,
zinofanya mchelewe,
oh, kwa kushinda kutwa
romba yana nyerere. Na mwaka huu mtaisaga rumba, omana nimemwomba Mungu mpaka nyumba, na mjandae kwa sare za ndoa sio chumba, waganga wenu mwambieni wakoleze ngumba.
Kwani waganga Ah, binadamu ni wajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Walisema eti na nuksia senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti, na kunideti bega kama kiti, kudadeki zenu sambona mna kenchi.
Oh, sisi ndo wale wale.
Ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbale,
Jamani, Mungu si athumani.
Sasa tumejipata.
Hey!
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbale,
Jamani, Mungu si athumani.
Sasa tumejipata.
Tiki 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 tiki. Hey! Are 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 toko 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 toko. Tiki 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 tiki. Hey! Are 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 toko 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 toko.
Oh, eti nitakufa.
Kwani wewe utaishi milele?
Nilipostafuta
Unamliniacha mwenyewe,
hizo chuki na pupa,
zinofanya mchelewe,
oh, kwa kushinda kutwa
romba yana nyerere. Na mwaka huu mtaisaga rumba, omana nimemwomba Mungu mpaka nyumba, na mjandae kwa sare za ndoa sio chumba, waganga wenu mwambieni wakoleze ngumba.
Kwani waganga Ah, binadamu ni wajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Walisema eti na nuksia senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti, na kunideti bega kama kiti, kudadeki zenu sambona mna kenchi.
Oh, sisi ndo wale wale.
Ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbale,
Jamani, Mungu si athumani.
Sasa tumejipata.
Hey!
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale.
Koto.
Bismillah jamani, hapa tuanza shughuli yetu, mambo kwa ushahidi. Mjomba, kuna nyimbo ya Maulidi Juma moja yasema hivi: kama uwezi kulipa usile kitu cha mtu. Mjomba wasema hana wasiwasi. Mjomba wasema hana wasiwasi.
Kwa mjomba sisi hatuna wasiwasi wala hatupangui. Hata mjomba mpaka uamke, muhogo ukipigwa lazima uiteme jamani. Mpo? Leteni
Wasichana hapa ni wengi, wahitaji nyimbo ya Zuchu. Hujanizidi ya Zuchu. Lakini tunawaomba jamani, wafanye haraka bibi harusi. Hujanizidi.
Shughuli yenu nzuri, watoto wazuri wamejitolea na waliosapoti pia twawashukuru jamani, tuendeleeni na moyo huo huo. Sasa mlokuja na gwaride jamani, wale walioleta hidaya, yasemekana mwende kwa pale mbele, watu wa gwaride sijui wako wapi. Gwaride, hebu anza mdundo. Programu zenu sio mimi nawafukuza. Gwaride jamani, hebu piga piga kidogo, watoto waanze kurukia rukia hapa hapa. Programu zenu tunasema hivyo, sio kwamba mnafukuzwa, lakini pia kile kitu chenu munacho huko mtapewa.
Do you know when you call me your queen? Mwenzako I feel so happy, happy. Do you know that you're my favorite human being? Unakwanga so lovely, lovely. Ah, jamani mwizi moyo kanibia, nahisi kihirizi. Ah, kanichimbia, mana uchizi si uchezi, nachanganyikiwa, mapenzi kikohozi, kwake nimepaliwa. Haki ya mama, chochote nitafanya. And I swear to God, niko hoi nyanga nyanga. Haki ya mama, chochote nitafanya. And I swear to God, kwako hoi nyanga nyanga. Oh, tazama ndege angani wanaimba na kucheza. Zuzu we mama nyukilia we, niliomba dua nami nipate wa kunipendeza. Mungu tu aliye mwema amenisikiliza. Kanichimbia maana uchizi si uchezi, nachanganyikiwa mapenzi kikohozi, nimepaliwa. Haki ya mama chochote nitafanya.
Haya jamani, tuendelea na kitchen party yetu kama program tulivyoianza, na ndio tunataka tumalizie kwa haraka haraka. Kwanza kabisa namtaka Madam Chifu hapa, njoo tupe dua. Mtoto hapo hapo, kwani waogopa na wenzio? Hebu inuka kidogo. Shangazi lake harusi oe! Huyo ndo Mama Fatuma Mboko.
Shukran sana. Naomba kwa heshima tumtangulize Mwenyezi Mungu na dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tujalie harusi ya kheri. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu mtilie bibi harusi wetu nuru. Umjalie kheri katika ndoa yake na umjalie kheri baada ya ndoa hii. Ujalie wende wakapate vizazi vya kheri na ujalie shughuli yetu leo. Tumeanza na kitchen party, kesho tuna ndoa. Mwenyezi Mungu ijalie shughuli hii iwe na kheri, iwe na kheri, iwe na kheri inshallah. Kila aliye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana shangazi kama shangazi. Shangazi, shangazi wa uhakika. Shangazi na ushangazi wake. Jishangaziane kwa urefu wake. Au sio? Sasa tuendelea na shughuli yetu jamani. Kabla sijafika pale kwa bibi harusi, kwanza kabisa namtaka mama harusi. Mama bibi harusi nakutaka hapa. Mama yake bibi harusi nikisema nakutaka hata usijitayarishe uko ndani ukavaa tena. Nataka uje kidogo alafu utarudi. Kidogo tu. Wakati ukiingia tena ndio utaingia na ngoma sasa unaoitaka wewe. Lakini hivi sasa nakutaka wewe kama wewe. Wapi nduru ya mama harusi jamani? Mama harusi, nakuita. Leo ni harusi ya mtoto. Shughuli ndo tumeanza hii. Nataka mnipe maneno mawili tu ya mtoto. Wewe kwanza kama mama. Ongea watu wakusikie. Mama mkubwa atakuja. Mimi nakuita, nitataka nitamuita muone.
Asalamu alaikum. Wakristo hamjambo? Mimi ndio mama yake bibi harusi. Nashukuru kwa kufika hapa nyote. Pongezeni nyote kwa kuvunja kazi zenu na kuja hapa kwangu kuja kuangalia shughuli ya mtoto. Nashukuru nyote kwa kufika. Mwanangu, huu ni wasia nakupa mwanangu. Kaishi na mumeo kwa tabu na shida, kwa maelewano yote. Hayo mengine yote siwezi sema, ushaambiwa mwenyewe, lakini kakae na mumeo kama mimi ninavyoishi na babako. Kufa kuzikana. Heshima kwa mama, heshima kwa baba vyao. Ukifika kwako mwanangu, si kubomoa nyumba, ni kujenga nyumba.
Maneno ya busara sana mama amempa mtoto wake. Nataka mtoto ndo kafanyie kazi na sio kwa mama tu. Waona hapa nyanya yako mimi nyanya yako kama nyanya yako. Waniona ninavyokomaa na ndoa yangu, japo napigwa madongo lakini nimo dada, hakuna anayening'oa.
Kama hajakuwa tayari nichague mtu mwingine. Ikiwa mama hajakuwa tayari, nataka shangazi, shangazi mmoja. Shangazi mmoja, ushafika la mama yetu ashafika. Karibu sana. Wapi nduru ya mama mkubwa jamani? Mama mkubwa msafiri kutoka Tanzania mpaka hapa kwa sababu ya shughuli ya mtoto jamani. Vinyamuogopi. Twende mama.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nimekuja kwa ajili yako. Ndoa ina ndani na nje. Ukaangalie ndoa yako mwanangu, uangalie mama mkwe, uangalie maji zako, uangalie baba mkwe. Yaani baba mkwe awe kama babako mzazi, mama yako awe kama mama yako mzazi. Ndoa mwanangu iko hivyo hivyo. Ndoa ina zuri na baya, lakini usiangalie mabaya, angalia mazuri, ndio utaishi na ndoa yako mwanangu. Asante.
Asante mama mkubwa, shukrani sana kwa maneno yako ya busara. Bibi harusi, maneno utakayoambiwa hapa basi uyazingatie na uyatie akilini. Upo mama? Harusi ndio hii, hakuna harusi nyingine. Mwenyezi Mungu ajalie kama kuachana watu waachane kwa kifo tu, lakini kuachwa kwa talaka si msingi huo, wala sio kike hicho. Upo? Shangazi Fatuma wa Visa. Jishangazi lenyewe liko wapi? Shangazi, shangazi, jishangazi lenyewe. Shangazi ana kundi lake huyo, alhamdulillah. Mashangazi wote wana mizigo, alhamdulillah. Haya, shangazi nakuita, maana wewe ndio kubwa lao. Najua utatoka na wenzako hapa, lakini nataka maneno mawili tu kwanza, alafu uende zako ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanangu, nakupa usia ukakae na mume wako, ukimkosea ombe msamaha, ukosa wewe omba msamaha. Kama mimi shangazi lako niko kwenye ndoa yangu miaka 18, wewe nataka ukaongeze zaidi ya mimi shangazi lako.
Mtoto msikie maneno ya shangazi. Shangazi wakwambia una mwaka wangapi? 18. Alafu nyanya yako una mwaka wa 26. Wewe uongope?
Kushika maiki. Akina nani, akina nyanya jamani, mzungumze, nataka nyanya mmoja. Nyanya msichana, mlete na ngoma huyo nyanya. Mlete na ngoma nyanya. Nyanya kama nyanya. Wasikia chafu yao hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Twashukuru nyote mliohudhuria, alhamdulillah. Ndugu yangu, asante, umependeza tena kimasomaso, mwanangu asimuone. Lakini nakwambia dada, waolewa, chunga ndoa yako dada. Kuna visokoro kwinyo hapo labda vitamnyemelea, kwa hiyo ukajipange dadangu, lakini hata wasikukutishe wewe, kajiweke kama wewe, kajiweke kama ndio uliochaguliwa na ukadumu kama alivyodumu nyanya yako. Munene tulieni, niona mnabaki wawili kama mimi babu yako hayuko, ndugu yangu, huko ndio kuwatana, sio talaka. Ati amniamba hakunipiga, sio kuwatana kwa wema. Usikia dada, ukaheshimu wenyewe, ukajenge nyumba wa watu, usije kubomoa nyumbamba hapa maneno ya huku kuyapeleka kule. Mengi sisemi, kuna profesa hapo ndani.
Haya, nyanya anasema hasemi mengi, maana wajua hapa pana profesa hapa.
Tupo pamoja? Ehe, bibi harusi. Bismillah. Bibi harusi, niko kwako. Mimi kama nani yako? Mimi nani yako? Nyanya. Nyanya yako mdogo eh? Nyanya.com yani wa mambo yote. Nyanya yani yule mchacharuko yani. Kote kote yuko. Ukimtaka Talento utampata, ukitaka Sharks utampata, na kwetu bichi pia utampata. Kwa hiyo waja kusema ni kwao eh? Kwa hiyo mwanangu, huko kote kama nkwenda utakwenda na ruhusa ya mume wako. Mimi naenda na ruhusa ya mume wangu. Bibi Akashanga ni mmoja tu. Mpo. Sasa bibi harusi nakwambia. Waona waingia kwenye ndoa mjukuu wangu. Hii ndoa ina ukuta mrefu sana. Ukuta wake ni mrefu ambao hao walioko ndani wao watakawavuke nini ule ukuta watoke, na walioko nje watakawaingie ndani. Mmenipata mpaka hapo eh? Kwa sababu kuna wengi utamani wataka kuolewa, wengine wanatamani wataka kuachwa. Hiyo ndio maana huu ukuta na uzungumzia mimi. Upo mwanangu? Kwa hiyo ukiingia ndani kama sasa hivi Mwenyezi Mungu akijalia, kesho waingia ndani rasmi. Wanipata? Kwa hiyo yale maneno maneno ama vile vijimambo mambo ambavyo ulikuwa uko navyo, naomba kwanza uachane navyo. Huna shughuli mbovu mtoto wa kike, lakini tu ile kufatana fatana na marafiki nini, sijui fulani yuko wapi. Hivi sasa nataka uwe na time yako na mume wako. Mtapelekana vile ambavyo mtapelekana wewe na mume wako. Akikwambia twende huku mtakwenda. Usifanye hivi usifanye. Sawa mwanangu? Ehe, alafu kuna chungio. Chungio ile chungio ambayo watu watilia nao chai. Ile chungio ina mambo mengi. Chungio watu huchujia nayo ili kutoa nini? Uchafu, si ndio? Sasa pale unapochunga, pale pale unapotia chai yako, unapotengeza juisi yako ukachunga, yale mataputapu sio wayatupa. Yale umechunga sasa wajiingiza kwenye usafi, mabaya wafanya nini? Watupa. Sasa pale unapochunga ni ujichunge maneno ya kuletewa na marafiki, maneno ya uzushi kuletewa na mtu yote, hata kama jirani, hata kama mifi yako. Ona muona mume wako sijui apanda gari gani, sijui ana mwanamke gani wa ninja, mwambie hainihusu hiyo, hata kama ya kuumiza. Wasikia? Mimi kama nyanyako unavyoniona hapa, maneno tele tele bwana aletewa na mengine nayaona, lakini sithubutu kutoka nje nikatangaza mkasema oh, kitu gani kitu gani chaniumiza katu Napigana nao kimoyomoyo na mabomu yangu ya kivita hayo, mwenyewe kiarusha najua mwenyewe. Upo eh? Sasa yeye mwanangu, ukiolewa shika shughuli zako. Mwenye kukuletea maneno kama ona mtu amkufuata sana, mimi nakwambia, mimi nakwambia, muulize sasa, ushaniambia, nipe nini habari, tuanze na wapi, tufanyeje? Maana mimi sijui pa kuanza. Wasikia? Sasa kama yeye basi akwambie twende ndo kamfumanie ama twende ndo kamshike, mwambie sendi atarudi hapa. Wewe wenda, lakini atarudi. Sawa eh? Waume waliumbiwa kutamani, sio kuvipata vyote. Kwa hiyo atatamani, lakini atarudi ndani ya nyumba. Usiwe na wasiwasi ukisikia sijui kuna mtu kwa mtongozo wa nini, ukajipiga kifua ukasema mimi nafunganya mabasha narudi nyumbani. Usiondoke kwenye nyumba yako kwa sababu ya mke mwenzio kifokorokunyo huyo. Maana mume ukimpigia simu ikiwa yeye yuko, wafunga mdomo uambie nyamaze kwanza. Na ukisema kama pengine yuko ndani umwambia mumeo nataka video call, uatie hata mvunguni, lakini mume aonekane peke yake. Uongo kweli? Kwa hiyo mwanangu, mume wa neno mwanamke wa juu asikurushe roho. Na kama yeye mwanamke watongozwa aolewe, tumuone, ache kuchezewa. Tupo. Yale mambo ya ndani mengine sikwambii, maana tangu ujuzi tuko na wewe hapa.
Mambo madogo madogo ya kutandika, mambo ya nini? Sawa. Sawa. Mambo ya nini nini yale yote tushamalizana nayo. Kila kitu tushakufundisha mwanangu. Wanipata vizuri? Lakini hapo leo ukikabidhiwa mashiti yako mama, uwe mwerevu. Shiti yako kilalia siku moja siku mbili, ushalitoa. Siku moja siku mbili tushakulalia mashiti, shiti mpaka likamea mbavu. Ukilianika lina mbavu juu ya kamba. Jamani wanawake, mbona mimi naogopa? Tunaambiwa tuna muda mchache hapa. Sasa kwa sasa nataka nani watu walete vyombo vyao. Alafu katika hivi vyombo kuna vitu baadhi nitakufanyaje? Nitakuonesha. Leo kuna watu na maglasi yao na masahani yao na kila kitu chao. Usiwe kama wale wanawake wanaopanga vyombo vyao makabatini wakaviweka kama show. Mume ana kikombe kimoja na sahani kimoja kama anamfuatilia. Haya, sasa tunataka kwanza mama na watu wake. Mama na mama zake, mtusema mama na ndugu zake walete vyombo hapa vya bibi harusi. Na museme nyimbo yenu mnaoita. Leso yako yoyote ambayo wajua hii leso sitoitumia. Ikunja vizuri, kunja ule mto wako kwanza na ile leso. Round vizuri, waitia kwenye nini? Pillowcase. Umeona? Walalia pillowcase yako, wakati wa kufua watoa ile leso tu inaingia jasho. Mtoko vile vile pina. So kwa mito yenu jamani ya kufanya mapu na majasho na mirarira. Hilo moja sinawapa. Mlikuwa mwalijua hilo? Basi ndo nikawaambia nina mengi na mengi, mtu anitafute. Akina mama jamani, mimi nataka nyimbo gani?
Mimi nakupenda udogo, kwenye tabu na njaa niko nawe udogo. Nawaona fitina biza bina wakituona na udugu wanavyonuna nawaona fitina biza bina wakituona na udugu wanavyonuna wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, nipeni watena wajue udugu wangu mwenyewe, iwaume iwake, udugu wangu mwenyewe. Jamani, udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu nalinga nao udugu. Jamani, udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu nalinga nao udugu. Kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu. Udugu wangu mimi nakupenda udugu, kwenye tabu na njaa niko nawe udugu. Udugu wangu mwenyewe waijua sudi yangu, udugu wangu mwenyewe waijua sudi yangu, bora nikajenge kwetu kwa baba na mama yangu, wengine nacheka nao, kumbe mahasimu wangu, tukaishi mbali nao, hiyo ndiyo tiba yangu. Udugu wangu mwenyewe waijua sudi yangu, bora tukajenge kwetu kwa baba na mama yangu, wengine nacheka nao, kumbe mahasimu zangu, tukaishi mbali nao, ndiyo tiba yangu. Natamba naye, natamba naye, natamba naye, udugu wangu natamba naye, Poleni tena poleni. Shengua, shengua, cheza, cheza, katika, tika, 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 tika. Wema tuza.
Yummy, yummy. My feeling make it. Ah, kaka soma VETA, yeye ni fundi wa mambo, atwanga pepeta kwa vya juu viwango.
Ohora naseleleka, mahaba yaishi bando, chumbani heka heka, vita ya unyago na jando.
Oh, yeye ndo amenilemaza kulala kwake kifuani, kutwa kunijaza jaza mikajoli ya sharukani.
Anipa mpaka na sasa sebuleni na chumbani, raha zimenipumbaza mie hoi taabani.
Magharibi natafuta sababu, bibi namtafuta babu.
Anita ya kalbi majina ya Kiarabu, osho mama hasidi kwa vijimbo vya tarabu.
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani, jaribuni baadaye, kwa sasa patikani. Nitadumu naye kwa nguvu za Manani, jaribuni baadaye, kwa sasa patikani.